Aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua amepuuzilia mbali madai kwamba upande wa upinzani unapanga njama ya kuchukua mamlaka kinyume na katiba.
Akizungumza jijini Nairobi mapema leo, kiongozi huyo wa chama cha Democracy for Citizens alisisitiza kuwa kundi hilo linajiandaa kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 na linalenga kushinikiza utawala bora na mageuzi ya kidemokrasia kabla ya uchaguzi huo.
Akizungumza katika eneo la Karen, kinara wa chama cha Democracy for Citizens ambaye awali alikuwa naibu rais Rigathi Gachagua alisema kuwa shughuli za upinzani zimejikita katika katiba na kuwa wanapania kurejesha uwajibikaji katika utumishi wa umma iwapo watachukua hatamu za uongozi mwaka 2027.
Mr. President, nobody wants to throw you. Nobody wants to overthrow your government. Nobody wants you out of power through unconstitutional means. Mr. President, I and the people we work with are on record. We want to remove you from State House through the ballot in 2027.
Aidha, alihimiza serikali kusikiliza changamoto zinazowasonga wananchi, hususan vijana ambao wanasema wanataka uongozi wa uadilifu na uchumi wa haki.
If you want to become, please abolish the housing levy and give dignity to the payslip. Please restore the dignity of the payslip. Restore the capacity of the middle class. The middle class will give jobs to these young people.
Wakati huo Gachagua alionya dhidi ya kuwakandamiza waandamanaji, akisema wanashinikiza kuwepo kwa uwazi, uwajibikaji na utawala bora. Vilevile anadai kuwa atakuwa katika ziara ya miezi 2 nchini Marekani kuanzia usiku wa leo.
I want to announce to the people of Kenya that tonight I will be traveling to the United States of America, the diaspora, the international, of the state of the nation.
Khalid Abdullahi, Darubini.